Niaje ni vipi? Karibu tena kwenye Dozen Selection. Hapa ni chimbo la movement zote za mji huu, au sio? Mimi naitwa Vance tu, leo niko na Bright, mchizi ambaye alifanya ngoma nyingi sana na zikaenda, lakini saizi yuko kimya kiasi, lakini kuna mambo kama 15 atatuambia leo kupitia hapa live exclusive interview na Dozen Selection. Brother, kama kao, kuna mchizi aliniambia Bright sasa hivi amekuwa sana, ni ana mahusiano makubwa makubwa.
Yeah. Mimi niko poa sana bana.
Hii ikoje?
Mahusiano makubwa makubwa kivipi yani? Kimuziki au mahusiano mengine ambayo ya kimapenzi?
Zamani ulikuwa hauheng kabisa, ni hadharani, lakini sasa hivi wanadai kwamba unaonekana hadharani kimapenzi, yani ume expose.
Hapana bana. Siko hivyo, mimi niko hadharani kimuziki. Yeah, kwa napotaka kuachia kazi, labda nikiachia kazi na kuwa hadharani kama leo tuko hapa tunazungumza. Yeah.
Bana, kwanza kuna kipindi fulani hivi umekaa kimya kidogo. Ilikuwa ni nini? Ni ulikuwa unabadilisha upepo ama ni nini ambacho ulikuwa unafikiria kutuletea sisi?
Kidogo kulikuwa na kitu ambacho kilitokea kwenye ufanyaji kazi wangu na management yangu, kidogo nilishake. Nikakaa muda kidogo kama miezi mitatu minne hivi sikuachia track kutokana, unajua ukizoea kufanya kila kitu, kwa hiyo kidogo kulikuwa na ugumu wa kufanya kila kitu mimi mwenyewe ili nikiweze kukileta. Kwa hiyo kwa sasa hivi harakati zinaendelea. Sasa hivi tuna video mpya inaitwa Aibu na video nzuri, wimbo mkali. Kwa hiyo mimi naamini kupitia nyinyi, kupitia mafans ndo muziki wangu utazidi kuendelea. Mimi ninachokiahidi ni kufanya kazi nzuri tu. Yeah.
Always unafanya kazi nzuri. Management team mlipishana nini?
Management yangu iliniambia bwana, sisi tuko busy na mitikasi mingine pia, biashara yako kidogo hailipi kwa sababu pia waliingiza hela nyingi kwenye muziki wangu. Kwa hiyo kikweli hela haijarudi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ilihitaji itupe muda mwingi sana. So, kama unavyojua muziki wetu Tanzania na system ilivyo, unaweza kuinvest pesa nyingi lakini kuirudisha ni muda mrefu na kidogo kidogo. Kwa hiyo kidogo nahisi uvumilivu wa management kwenye muziki wa Bright ilikuwa hamna. Yeah.
Zile shows ambazo ulikuwa unafanya na nini zilikuwa zingizi mpunga au ulikuwa una system tofauti ya kufanyaji shows?
No, shows zilikuwa zinaingiza pesa lakini ukiangalia Bright anatakiwa aishi kupitia huo huo muziki, management inatakiwa ipate pesa kupitia huo huo muziki na hizo show. Pia harakati zingine za kumkuza Bright na kufanya mambo makubwa inahitaji hiyo hiyo pesa ya show. Kwa hiyo unakuta kinachopatikana kidogo zaidi na kinachoingia.
Hamkuwahi kudiscuss labda pengine management nyingine zina win ya kwako ina faili?
No, kwa sababu kila nyumba ina utaratibu wake. Kwa hiyo hata mimi na management yangu tulijua bwana tukiinvest pesa fulani labda kwa muda fulani itarudi. Kwa hiyo mategemeo yalikuwa hayakuwa kama tulivyokuwa tumetarajia. Kwa hiyo ndio hivyo ambayo ilitokea.
Zile za kitani kwamba una management ilikuwa zamani ulikuwa unasema una management iko very strong, inasimamia, unafanya trip za South Africa, unatengeneza videos, unarudi na nini. Kuna jambo lolote ambalo unalimisi kwenye management?
Yeah, kwa sababu pia sasa hivi kuna ubizi wa kila kitu kufanya mwenyewe. Kama Bright nitaangalia na rekodi na nani, hii studio inahitaji pesa gani? Bright anatakiwa ashoot video, unajua Bright anatakiwa aishi kwenye maisha ya kawaida, aishi sehemu nzuri. Kwa vitu kama hivyo pia vinakuwa kidogo vina nibabaisha kwa sababu pia hata pesa nyingi sina. Kwa hiyo unakuta kidogo na delay, kidogo nafanya mambo makubwa ambayo pia kwa mimi mwenyewe kama mwenyewe kidogo yananihangaisha kidogo. Yeah.
So sasa hivi unafanya kazi na management nyingine ama uko individual?
Mimi niko mwenyewe, sina management na kikweli nahitaji management. Sikufichi kwa sababu mambo mengi yananihangaisha, sikufichi. Yaani kama ninavyokuambia kitu kikubwa ni mtaji. Kwa mara nyingi tunakuwa na talent lakini mtaji hatuna. Kwa hiyo tunapataga watu kama nilivyokuwa kwenye management ambayo ilifanya kazi na mimi mpaka sasa hivi hatufanyi. Kwa hiyo mihangaiko inakuwa mingi sana yani kiukweli. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kinafanya pia hata kulegalega kwenye ku release track.
Huwa unachagua aina ya management ambayo unaitaka kufanya nayo kazi?
Kwangu mimi kidogo niko free kufanya na management ambayo ina malengo. Wanamuona Bright ashakuwa Bright. Huyu Bright tunamfikisha wapi kwa muda gani? Nini tukifanye ili tuweze kutengeneza brand ya Bright izidi kuwa kubwa na marejesho yarudi. Yeah.
Hii track ambayo umeitoa sasa hivi ni collaboration ama ni track Bright kama Bright?
Hii ni Bright kama Bright na nimefanya mwenyewe pia, na video nimehangaika mwenyewe, yani kila kitu Bright kakifanya. Yeah.
Kuna experience ambayo uligain wakati unafanya hivyo vitu mwenyewe, ukaona udhaifu labda sehemu fulani, au kuna nini? Yani ukifanya mwenyewe, nataka nipate picha, ukifanya mwenyewe inakuwa na usahihi zaidi kuliko kufanyiwa na mtu, ama kuna kulegalega?
Kikubwa kwenye kazi inabidi upate washauri, unajua uwe na timu ambayo inajua kabisa huyu Bright hii ni bidhaa, hii bidhaa tuitafutie soko, hii bidhaa hii waraji ni wakina nani na wako kiasi gani, au tunaifanyaje bidhaa hii bei yake iuzike, yani bei yake ipande sokoni na iuzike. Kwa kila kitu nafanya mimi, kwa unakuta mambo mengine siwezi kuyafikia kwa wakati. Ndio maana unakuta hata harakati za kuachia tu wimbo inakuwa kidogo kuna muda kidogo, lakini nataka kudhihirisha kwamba kuna video kama 4 ziko ndani na nyimbo nzuri, video kali. Kwa watu mimi nachoamini ni kwenye muziki mzuri, na watu wamemjua Bright kupitia muziki mzuri, na nahitaji nafasi pia kubwa ya kuweza wasiseme tu Bright alikuwa kuna management akafanya vitu hivi na hivi na hivi na hivi, wasiweke hiyo dhana. Mimi nafanya kazi nzuri na naamini hiyo kazi yangu ndio itafanya kila siku watu wampende Bright na wazidi kumsupport na kumfuatilia pia.
Wakati tunaandaa maswali kwa sababu ya Bright, kuna mchizi alisema kumute kwa Belle 9 kiasi kwenye game kulikuwa kuna kupa wewe ruhusa kufanya jambo lolote kwa sababu mnafanana. Unakubaliana na hili?
Hapana, Belle 9 ana nafasi yake, Bright ana nafasi yake. Kwa hiyo mafansi ujue ndo wanajaribugi kutengeneza hivi vitu. Mimi nachokiamini Belle 9 ni msanii mzuri na ni mkubwa na ana nafasi yake na ana heshima yake kwenye muziki. Mimi ni kijana mdogo ambaye nimemkuta Belle 9 anafanya mambo mengi makubwa. Pia hata mimi niliangalia vitu vingine ambavyo alikuwa anafanya Belle 9. Kwa hiyo nafasi yake bado ipo. Mimi sitaki kuongea chochote kwenye hicho.
Lakini hii issue ya fans kutengeneza kwamba mnafanana, usha kujisikiliza ukasikiza ngoma Belle ukaona kama kuna kufanana hivi,
Kufanana watu hata sura watu wanafanana, muonekano watu wanafanana. Kwa hiyo hii ni kazi ya Mungu najua. Kwa hiyo kwenye uumbaji na kwenye utendaji labda unaweza kawa mtu anaweza kaiga, lakini kwenye uumbaji huko kidogo tumwachie Mungu, kwa sababu mimi sijajifanya niwe hivi, niko hivyo kwa sababu hata Belle 9 najuana naye, mimi niko hivyo na yeye anajua huo ukweli. Kwa hiyo iko hivyo. Yeah.
na unatamani one day siku moja mdondoshe ngoma moja wewe na Belle?
Yeah, muda wote, kwa sababu si ni washikaji, tumefanya kazi muda mrefu, tulikuwa kwa lebo moja kipindi niko na Mona Gangster kipindi hicho. Kwa hiyo ni washikaji na tunaendelea kufanya kazi kwa muda wote na tutafanya kazi.
Usha kutamani kurudi kwenye management ya Mwana Gangster?
Yeah, kwa sababu sijaondoka kwa matatizo, mkataba uliisha, nikapiga hatua nyingine, nikakutana na Ron Sepa na Papechulo. Kwa hiyo mimi sina ugomvi na management yangu yoyote ambayo nishawahi kufanya nayo kazi. Yeah.
Okay, sawa. So kwa sasa hivi soko la Bongo Flava limekuwa gumu kidogo. Yani hakuna hit song kwa muda mrefu, hatuoni vitu vinaenda, yani vitu vinavyo hit hata kwenye YouTube, vitu vinavyo trend ni vitu tofauti na muziki, au sio? Umejipangaje so right now?
Mimi nachofikiria sijui, labda mashabiki wanapenda hivyo vitu, lakini kwangu mimi kidogo naweza nikasema muziki bado una nafasi na watu wanaopenda muziki, ila tu watu wako busy kidogo na hiyo na hayo mambo ya wakati huu. Kwa hiyo mimi nafikiri wakati, kila kitu kina wakati. Kwa hiyo hayo mambo mengine ambayo yanafanya vizuri kwa sasa hivi yataachwa tu na watu watafuatilia muziki kama zamani. Yeah.
Ulishawahi kuwini kufanya collab na Nandy, au sio? Ikafanya vizuri sana na collaborations nyingine. Ipi unaoitamani still?
Mimi natamani nirudie ngoma na Belle 9. Yeah, tufanye collab tena na Belle 9 kwa sababu pia watu bado wana zile Bright Belle 9, Belle 9 Bright, unajua. Kwa hiyo tukiingia studio watu watazidi kuelewa na vipaji vyetu vitadhihirika kwamba Bright ni upi na Belle 9 ni upi. Yeah.
That's a big thing, my man. So my man Belle 9 right now, kama unatizama hii interview ni kwamba Bright sasa hivi anakutafuta mfanye naye jambo, au sio? Sasa hivi kuna EP, kuna albums, watu wanachacharika sana kutengeneza platform ya muziki wake. Project hizi zitatoka back to back au itatoka moja kusikilizia nyingine kusikilizia?
Mimi nafikiri nimekaa muda mrefu kimya, kwa hiyo nafikiri hapa kwa nitawapa baadhi ya miezi, labda miezi miwili, mwezi mmoja, kwa sababu Pia zinaniwasha kweli, yani kwa natamani hata hii wiki ikiisha tu baada ya Aibu niachie video nyingine, lakini nahisi nitawachanganya, kwa hiyo nitawapa labda gap ya mwezi au miezi miwili ku release track.
Siku hizi watu wanaweka wazi sana, especially wasanii, kwamba hii ngoma nimeandikiwa na mtu fulani, hii nimeandika mwenyewe, hii nilishirikiana na mtu fulani kuandika hii ngoma. Umesoma na ngoma 4 ambazo sasa hivi ziko ready, ni kusikilizia tu kuirelease. Zimeandikwa na nani hizo ngoma?
Nyimbo wameandika Bright, pia kuna baadhi ya beats nilianzisha mwenyewe nikapeleka studio kufanyiwa mastering na mixing kwa hiyo. Yeah.
Bright amebadilika kwenye hizi ngoma ambazo anafanya au ladha Bright iko pale pale?
Bright ana mabadiliko kwa sababu ukiangalia Nitunzie, nimemuona umebadilika, Sina ni wewe, Kingasti Sugu, Subira, kuna nini, unaona kabisa huyo mtu huwezi kujua anachokuja kukiachia baadaye. Yeah, mabadiliko makubwa sana ya muziki.
Kuna msanii ambaye unamuadmire sasa hivi yuko kwenye rotation, always anakupa mawazo kwamba bana amefanya vizuri na unataka ku appreciate.
Wasanii wengi ambao nawaona wanafanya vizuri age yangu, na ni wakali pia. Kwa mimi nachoamini kila mmoja amekuja kwenye muziki kuangalia biashara yake na maisha yake, kwa sababu kila mmoja alipoamua kusema bwana mimi nafanya muziki, kuna malengo yake. Kwa hiyo mimi naheshimu yoyote ambaye anafanya vizuri. Yeah.
Na wewe ni shabiki wa msanii yoyote wa Bongo?
Wote mimi ni fans wa wasanii wote ambao wanafanya vizuri. Yeah.
Lakini kuna favorite track, yani ukisikiliza unasema da, huyu jamaa alifikiria sana akaandika vizuri, ameandika vizuri. Kama the way wao wakikusikiliza wanasema Bright hii ngoma aliandika vizuri.
Wapo ambao wameandika vizuri na mimi nasema huyu jamaa aliandika na aliimba vizuri na aliwasilisha vizuri kwenye muziki. Kwa hiyo hicho ndo ambacho mimi nakiangaliaga pia kwa wasanii wenzangu.
Pengine jina la mmoja
Beka Flavour kuna wimbo unaitwa Alibebe. Yeah.
itisha sana.
Sana.
Ngoma za Bright zimemiss wasanii wa hip hop ndani. Hili swali unalijibuje?
Tuna ngoma na ma rappers ambao nimefanya nao hivi karibuni, na katika hizo video 4 kuna rapper mmoja ambaye nimefanya naye kazi, Young Killer Msodoki. Yeah, kwa watu wakae mkao wa kula na kusikilizia na kusubiri. Yeah.
Ushai kufuatwa na msanii yoyote mkubwa akataka umwandikie nyimbo?
Wengi sana, lakini nishafanya nao kazi, lakini itakuwa official sana kuzungumza hapa kwa sababu nahisi hatukuwa na makubaliano rasmi ya kusema bana mtu fulani ameniandikia wimbo au nimemwandikia wimbo. Yeah.
Hizi track ambazo unaziandika kuna ambazo zina hits mpaka sasa hivi tunazisikiliza na uliandika wewe?
Yeah. Zipo. Yeah.
Hivi inakuwaga ni makubaliano ya kimalipo kwamba bana mimi nakulipa hela nyingi usitaje kwamba umeandika wewe ngoma, au inakuwaje?
Kidogo dhana ambayo tuko nayo kwa Tanzania au East Africa. Unajua wenzetu kidogo West wako proud sana kusema bana mtu fulani amepiga snare ya kiki, amepiga snare ya beat, amepiga kiki, huyu amemix, huyu amefanya mastering ya wimbo mzima, au huyu hapa amenitungia chorus, huyu ametunga ubeti. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinafanya yani hawako kusema, na wakisema pia hata mafans wetu wanadhana kwamba Bright ameandikiwa nyimbo basi huyo sio mkali, sio msanii mzuri, unajua. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kinakuwa chini ya carpet. Wasanii wengi tunasaidiana, lakini hawezi kukaa mbele ya kamera akaongea bana mimi wimbo fulani ameniandikia Bright. Yeah.
Unasikiliza muziki wa kila namna.
Yeah.
Uko tayari labda kufanya kama collab na Nyoshi El Saadat?
Inawezekana kwa sababu ni msanii na ni mwanamuziki ambaye mimi kipindi anafanya vizuri na mpaka leo kabla sijaingia kwenye muziki namsikiliza. Yani tunamuona Nyoshi El Saadat kutoka kipindi hicho FM Academia mpaka sasa hivi kwa sijui Bongo sijui nafikiri. Kwa hiyo ni msanii ambaye anaendelea, yupo na nafikiri atakuwepo zaidi.
Ushawahi kukutana naye face to face na ulimwambia nini?
Sijawahi kukutana naye. Yeah.
Ukikutana naye utamwambia nini?
Ni msanii mzuri na nitaonesha kuheshimu ambacho amekifanya mpaka sasa hivi, kwa sababu kuna watu wengi wamemwangalia na wengine wamefanya muziki kupitia kwake, yani wameingia kwenye muziki kupitia yeye, walivyomuona wakapenda, wakamuiga, wakafanya cha kwao pia. Yeah.
Back in the days kulivuma jambo kwamba anakutafuta sana ule dingi.
Hajanitafuta mimi, mbona nipo? Angenitafuta tungepata taarifa.
Yeah.
Lakini ni kweli kwamba wewe ulikuwa unamkwepa labda zile kwa sababu bwanaye labda na wewe mlikuwa marafiki, watu wakawa wana perceive tofauti.
Yaani unajua ndio maana mwanzo ulisema muziki kidogo unaregarega, watu wanapenda vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo hicho ndo ambacho watu pia walikifocus sana kukitazama na kukitolea mitazamo tofauti tofauti na muziki ambao anafanya Bright au Nyoshi anachokifanya. Kwa hiyo hicho ndo ambacho mafans sasa hivi wako busy na michongo kama hiyo. Yeah.
Sema kwa credit za kitani wanasema mzee baba wewe, yani noma noma, yani kuna vitu vingine utavumilia lakini si vitu hivi yani unajua.
Vitu gani yani? Unajua mimi ni binadamu na mimi ni binadamu kamili. Kwa wengi wanaongea, lakini mimi kwa sasa hivi sawa niko na mtu kwenye mahusiano, lakini haiko official kusema bana Bright yuko na mtu fulani kwenye mahusiano yake. Tu focus kwanza kwenye muziki wangu. Muziki unanidai na una mambo mengi ambayo bado sijayafanya. Kwa hiyo pia hata nikionekana hadharani au nafanya vitu ambavyo private niviweke hadharani, watu wengine watanichukulia vingine. Kwa hiyo mimi nachokisema na nachokiomba pia kwa mafans wangu, watu waangalie muziki wangu, wasupport muziki wangu kwa sababu nawahitaji sana watu. Yeah.
Na haya mahusiano ambayo yapo ni mwana sanaa anashiriki kwenye sanaa ama ni apart from sanaa?
Hapana, mimi siko na mtu mwenye sanaa, ambaye anafanya sanaa. Yeah.
Wapi? Nje ya nchi ni kwa sababu siku hizi noma.
Chochote kinaweza katokea kwa sababu mahusiano ni yako, mahusiano yangu yako private, chochote kinaweza katokea. Na nafikiri wakati ukiwa rasmi tutaongea kuhusiana na mchongo.
Umekaa muda mrefu bila kufanya new release. Umesikiliza muziki na umeona vitu vinavyoendelea kwenye game right now, au sio? Kuna jambo linakuboa?
Yeah, mengi tu yananiboa kuanzia wasanii pia na producers. Tunaangalia sana mziki wa West, tunauiga sana. Unajua na watu na mafans pia wamekaririshwa kwamba Bright akifanya ngoma fulani ya labda inafanana instrument kama Wizkid, basi atakuwa anapata soko kubwa la kimataifa. Ni kitu ambacho labda hakiwezekani, na kweli unakuta watu ambao wanafanya mziki wa West wanaoiga, wengine hawapati nafasi hiyo. Mwingine tu anachomoka huko na ligoma lake lingine ambalo lina maadhi kama ngoma za Wahehe, unajua. Na wengi wao wasanii ambao wanafanya vizuri labda Afrika kama Nigeria ambao ndo wanafanya vizuri na tunawaiga wengi, unakuta wao wanaangalia asili yao, wasisi wao ambao wamefanya mziki muda mrefu, wanachukua zile labda percussion kuziweka kwenye usasa. Na sisi tungefanya hivyo, kwa unakuta maproducer wanaangalia mziki wao kule, tunakutana na midundo tu studio. Bana kuna dundo fulani njoo ulisikiliza, na mimi nikiliona nakuta dundo kali, unaingiza vocal, mwisho wa siku unakuta kumbe kuna mtu kalisample kwa msanii fulani labda. Yeah.
Okay, sawa. Sasa hebu tuambie kwenye jambo moja. Si tunaamini kwamba Bright ni msanii wa Bongo Flava, lakini kuna watu wanaamini kwamba Bright anajifungia sana ndani na hatoki kushirikiana na wasanii wenzie.
No, mimi nashirikiana sana na watu. Mimi naonekana na mpaka baadhi ya watu wananiambia Bright unazurura sana, unajua kwa kitu kidogo. Labda mtu huwezi kumwambia asikucomment. Na mtu akicomment ni hilo ni hisia zake, unajua huwezi kuzikwepa hisia za mtu kwenye kila chochote ambacho anatamani kukicomment.
Watu wanasema kama ni kweli ulikuwa unatoka na kufanya movement, tungeona collaboration zako na wasanii wengine nyingi.
Mimi na collabo zipo, collabo kama 2-3 hivi. Yeah. Na kikubwa ambacho mimi nakiangalia zaidi, mara nyingi mimi siangalii jina la mtu. Ndio maana unakuta hata ngoma zangu nilifanya Umebadilika na Nandy. Nandy alikuwa bado hajapata nafasi. Pia nimefanya Mazonge na Jori, watu walikuwa hawamjui vizuri Jori, lakini mimi naangalia sana talent kwamba mtu fulani nikifanya naye kazi watu watapata sababu ya kusikiliza au kuona hiyo video ya wimbo ambao nimeufanya. Kwa sasa hivi ndo wategemee mambo mengi mazuri na collab nyingi za wasanii ambao wanawafahamu. Yeah.
Tuseme hizi ngoma zote nne ambazo umesema utafanya triple release mpaka fourth one, au sio? Zote zina video au inatoka moja audio baadaye video hivyo, according to ulivyosema kwamba hali sio shwari.
Mimi naachia zote video kwa sababu ni video zote zimekamilika. Yeah.
Kama umepania sana mzee.
No, njaa inaniuma na inabidi nipate pesa kupitia muziki, na hicho ndo kitu ambacho nakiangalia ambacho kitaniletea mambo mengine mazuri na kuendesha maisha yangu na watu wajivunie kuwa na msanii kama Bright. Yeah.
Moment gani ambayo ilikushtua sana kwenye game?
Yaani kipindi gani ambacho kiliwahi kukushtua sana ukasema ah, kumbe game iko hivi?
Sijui niseme nini hapa, lakini mimi sijawahi kushtuliwa na kitu chochote. Kikubwa ni nikiona kitu nakichukua kama funzo au nipate uelewa zaidi wa hicho kitu. Yeah.
Bright akihisi anafeli jambo au anakosea, huwa anamface nani kumrekebisha?
Watu wangu ambao nawaamini. Yeah, na watu ambao nawaamini bwana, kuna kitu fulani kinanichanganya, nini ambacho naweza nikakifanya. Nitapokea comment, nitapokea ushauri ambao watu watanishauri. Saa ingine hata mafans nawaambia bwana Bright nimekaa muda mrefu, nilishawahi kupost nikasema bwana nije na tempo gani ambayo mtaridhika na nyinyi, mtaridhika kutokana na mfumuko wa nyimbo za sasa hivi ambazo zinatoka. Yeah, pia nikapokea comment, akasema bana ngoja tunataka tusikilize mashairi na tupate hisia zaidi kwenye muziki wako, ndio maana nimeachia Aibu. Yeah.
Wasichana ni wengi sana wenye talent, lakini walioko kwenye rotation ni wachache. Umesema umefanya kazi na Nandy, sasa hivi ni top. Umefanya kazi na Julie, amefanya vizuri, au sio? Mwingine nani ambaye unaona ana talent watu hawamjui, ama umewahi kuplan kukutana naye na kufanya naye collab?
Kuna mdada mmoja nilikutana naye THT nafikiri mwaka jana, anaitwa Melissa. Nafikiri huyu dada watu wakimwangalia kwa jicho lingine ana kipaji kikubwa sana, na mimi natamani nafanya harakati za kuweza kufanya naye kazi. Yeah.
Sawa sawa, thanks for your time bro. Nice one. Yani hongera sana. So lini tuna inakuwa ni release officially?
Baada ya mwezi, maana Aibu ina siku ya 4 leo, kwa hiyo tuangalie mwezi inakuwa tarehe gani. Tunakuja na video nyingine kubwa zaidi, watu wakae mkao wa kula, wasupport muziki wa Bright. Aibu iko YouTube tayari, tuingie YouTube, andika Bright Aibu, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike pia.